Makweli dunia shangaza siku baada ya siku. Kusema ukweli, ogopa kutu. At some point, do this boneless thing retire? Hili ni swali ambalo watu wanajiuliza baada ya hiki kisanga. Kuna hiki kisanga ambacho kilitendeka nchi jirani ya Kenya ambayo ni Uganda, pale ambapo mwanaume wa umri wa miaka 110 years ametiwa mbaroni for allegedly stabbing his 109 year old wife to death. Na kulingana na police spokesperson Samson Kasasira, alisema hiki kisanga kilitendeka siku ya Jumamosi, na kulingana na great great granddaughter wa huyu mzee, alifungua mlango akampata akiwa ameshikilia silaha. The police spokesperson Samson Kasasira wa eneo hilo alielezea kwa uzaidi na kusema the suspect started stabbing the deceased several times, forcing the granddaughter to run out and seek help from neighbors. Majirani walipofika mahali hapo walipata Bakasisa akiwa ashafariki na Babiha akiwa amejifungia kwa room next unconscious with a bottle of agrochemical beside him. Baada ya uchunguzi kufanywa, ilibainika kwamba hawa wapenzi wamekuwa wakiishi on separate rooms despite living in the same house, na chanzo cha kifo cha huyu elderly woman kilisababishwa kwa kumnyima bwanake tendo la ndoa. Maajabu haya kweli. Tafadhali, kama wewe mgeni kwenye hii channel, please subscribe.